Hayo yote yamejiri hapa jijini Dodoma katika kikao cha Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC pamoja na Wakala wa Mabasi yaendayo kwa Kasi jijini Dar es Salaam DART, ambapo kamati imepata nafasi ya kuhoji mambo mbalimbali na kuonyesha kutoridhishwa na utendaji mbovu wa wakala huo. Miongoni mwa hoja zilizoibua mjadala katika kamati hiyo ni pamoja na kituo kikuu cha mabasi hayo kilichojengwa katika eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam, ambacho kinadaiwa kuleta hasara kubwa hasa wakati wa msimu wa mvua, ambapo mabasi mengi yamekuwa yakiharibika kutokana na mafuriko na kushindwa kutoa huduma stahiki kwa wananchi wa jiji hilo.
Kwa nini haya mambo hayachukui muda mfupi kama tunavyotarajia, wakati serikali bado inaendelea kuwawezesha kuweka ruzuku pale, wakati inaweza serikali yenyewe kupata fedha kutoka kwenye huo mradi?
Eneo la Jangwani linajulikana kabisa kama eneo la mafuriko, na serikali imekuwa ikihangaika kuwaondoa wananchi pale mpaka wakapelekwa katika maeneo ya Mabwepande. Sasa mimi najua kabla mradi haujaanza kunafanyika upembuzi yakinifu. Sasa inakuwaje ujengwe mradi katika eneo ambalo linajulikana kabisa haya ni mapitio ya maji? Je, upembuzi yakinifu haukufanyika?
Kazi tunayoiona pale ni kwamba UDART haifanyi vizuri kwa wakazi wa Dar es Salaam kwa maeneo ambayo kuna miundombinu ya DART. Na mkataba kwa sababu hatujauona, hatuwezi kujua mkataba unasemaje. Lakini nadhani ifike wakati ambapo DART waone kwamba sasa inatakiwa wafanye ushindani, kwa sababu miundombinu wanayo, lakini mwekezaji katika miundombinu yao hafanyi vizuri.
Baada ya mahojiano hayo yalidumu kwa saa kadhaa, mwenyekiti wa kamati hiyo Nagejwa Kaboyoka akapata nafasi ya kutoa maagizo, huku akiitaka DART kuwasilisha mkataba walioingia na UDART kwa katibu wa Bunge.
Kamati inamwagiza afisa masuuli kuwasilisha mkataba kati ya UDART na DART kwa katibu wa Bunge kabla ya tarehe 1 Novemba 2019. Kwa vile katibu akishaupata na wanasheria tulionao bungeni, utakuja kwa heshima wa Bunge, tutaiangalia, alafu tutaweza kutoa mapendekezo yetu. Kamati haijaridhishwa na jinsi management inavyojibu hoja za ukaguzi. Hivyo basi, kamati inamwagiza afisa masuhuli kujibu hoja zote za ukaguzi na kuziwasilisha kwa CAG kwa ajili ya kuhakikiwa. Ikishahakikiwa, tunataka taarifa hiyo iwasilishwe kwa katibu wa Bunge kabla ya tarehe 1 Novemba 2019. Alafu kamati hii ndio itapanga kwamba lini tunawaita ili tufanye hayo yote mlioyasikia hapo. Kama yatakuwa yamejibika, mtakuwa mmenusurika. Kama sivyo, kamati hii imeelezwa na mamlaka tulionayo, tutachukua maamuzi magumu.
Shukuru mwenyekiti, nimewasikiliza waheshimiwa na concerns ambazo zimeelezwa na tunazipokea na naahidi tutaenda kuzifanyia kazi yote ambayo mmeagiza.
Serikali ilianzisha mradi wa mabasi yaendayo mwendo wa haraka jijini Dar es Salaam, mradi unaosimamiwa na Wakala wa Mabasi ya Mwendo wa Haraka DART, ikiwa na lengo la kupunguza adha ya usafiri kwa wakazi wa jiji hilo, hali ambayo kwa sasa inaonekana tofauti baada ya kushindwa kutoa huduma ipasavyo. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.